Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Global Exclusive interview ya kwanza kabisa na Global TV Online. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Paradise, ulifikiria nini mpaka ukajipa hilo jina ama ukajiita hilo jina? Kitu gani ambacho kilipelekea wewe kuwa Paradise?
Unajua kila kitu kinatokea. Kwa ile jina sikujiita mimi, bali jina lilianza na mamangu. Mamangu ndo alikuwa sababu ya ile jina kutokea. Unaona, kwa sababu ni jina langu kuanzia zamani sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kama jina la utani kwa mzazi wangu. Unajua kila mzazi huwaga na jina ambalo anapenda kumuita mwanae. Ya, kwa hiyo nilivyoona naweza kufanya sanaa, kwa hiyo nilipokuwa na kipaji ndani yangu, nikaona naweza nikalitumia ikanifikisha sehemu, kwa sababu ni baraka kutoka kwa mamangu pia. Ya, kwa hiyo mimi mamangu ndo alinipa hiyo Paradise, lakini hii Tabasamu kwa sababu inaitwa Paradise Tabasamu.
Okay.
Tabasamu ndo mimi nikajipa.
Okay. Kwa nini unatabasamu sana?
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuwa na furaha hata kama nikiwa na matatizo.
Okay.
Sipendi kuwa na stress eti nikakunja sura nikawa hivi, hapana. Napenda kuenjoy hata kama na matatizo.
Okay.
Yeah.
Okay. Hongera sana Paradise Tabasamu. Jina la kipekee sana. Keep going, keep moving. Karibu sana. Kipi ambacho leo kimekufanya ufike kwetu Global TV?
Kwa sababu nimeachia project siku ya birthday yangu, ilikuwa tarehe 22 mwezi wa pili. Kwa hiyo nilikuwa nifanye kitu gani ambacho kitakuwa ni kizuri pia kwa mamangu. Kwa hiyo nikaona ni siku ambayo nimshukuru mama. Kwa hiyo project ndio achia ni project ambayo naongelea maisha yangu kwa asilimia 70 au 80. Unaona, na maisha ya mamangu yakiwemo pia. Unaona. Kwa hiyo nimeachia nyimbo kwa sababu ya kumshukuru mamangu na kumpa hata faraja kwamba mwanao nafanya hivi, bado sijafika sehemu, lakini leo ni siku yangu ya kuzaliwa, basi ngoja niachie project sababu kwa baraka zako naweza kasogea kuna sehemu.
Ngoma yako inaitwaje?
Nyimbo yangu inaitwa Zera.
Zera. Kwa nini?
Zera ni nyimbo ambayo inazungumzia matatizo. Unaona kwamba ndio maana
Kwa nini yani Zera, Zera yani?
Zera ni jina la Kizuru.
Okay.
Hilo Zera alikuwa ni rafiki yake na dadangu. Unaona, kwa hiyo alikuwa anaitwa Zera. Unaona, kwa hiyo niliangalia ni jinsi gani nitumie watu wangu wa karibu waweze kuwa katika nyimbo yangu. Kwa hiyo hilo jina nikalipenda, unaona, kwa sababu nilikuwa nataka niweke Zena, nikaona itakuwa kawaida sana. Kwa hiyo nikawa natumia jina lake la Zera. Yeah.
Ananitegemea rade na bado benja wangu. Unadhani nisipotafuta baby chakula ni kwanza, sina utajuta we kulewa na mimi.
Okay. Mpaka sasa hivi ngoma ni ngoma yako ya ngapi hii kufanya?
Kwa sababu mara mwisho kuachia nyimbo official ilikuwa ni na miaka 3 nyuma.
Why?
Ni kwa sababu ya unajua maisha yanabadilika, na pia unavyo unakutana na vitu vipya, uongozi mpya, maisha mengine yanaendelea, unaona. Kwa hiyo kutokuachia project ilikuwa ni kwa sababu ya timu yangu na watu walionizunguka, unajua. Kwa hiyo wananiambia kwamba no, subiri kwanza, jibadilishe hivi. Unajua unafanya sanaa lazima ukubali kuja kitofauti pia. Ya, kwa hiyo kukaa kimya pia ni kuna sababu, sio kwamba eti mimi napenda tu nikae kimya. Kwa hiyo nilikaa kimya nikaona basi sawa, kwa sababu kwenye mafanikio lazima usikilize watu waliokuzidi age na watu waliotangulia kimuziki. Kwa hiyo watu waliozunguka ni hao
Unaamini katika muziki?
100%.
Okay, why?
Ni kwa sababu ni kipaji na baraka ndani yangu.
Okay.
Na ndo
Unaamini kwamba katika muziki unaweza kutoboa?
unajua muziki ni kama maisha. Kwa hiyo ukisema kwamba sitoweza, kweli hutoweza. Ukisema utaweza na utaweza kweli. Unaona? Kwa hiyo 100% mimi naamini hilo. Ndio maana nafanya.
Mpaka sasa hivi ngoma yako tangu umeitoa unaionaje? Inakwenda kwenda hivi ama iko vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba inakwenda, kwa sababu niliachia haikuwa official. Unajua, lakini mapokeo ya watu yananifanya sasa iwe official. Unajua, na timu yangu, unaona, washauri wangu wananiambia kwamba okay, iachie fine. Unajua kitu kwenda ni mpaka unapata interview kama hivi, unatembelea sehemu mbalimbali, unakuwa serious na kitu chako ndio kitaenda, kwa sababu ina kama siku 2 ndio nimeachia.
Okay. Unafikiri ni kwa nini wasanii wakubwa inakuwa ni ngumu sana kuwapa support wasanii ambao wako underground?
Kitu hicho ni maridhio ya mtu. Unaona, kwa sababu kama mimi naweza nikasema nina sister yangu ambaye Na appreciate na mikuga real kama Ray C. Ray C mimi ni mtu wangu wa karibu sana na ni mtu ambaye ananisaidiaga vitu vingi sana. Kwa hiyo yeye ni hata nikitoa kitu anaweza kuniambia kibaya na yani fichi. Kama ni kibaya nakwambia hichi kibaya, hichi kizuri. Na kama kusupport nakusupport kweli kwamba fine mdogo wangu nakusupport. Kwa hiyo sijawahi kusema kwamba eti kuna msanii mimi alishaga nimtumia kazi yangu, nishaomba support akakataa kunisupport, itakuwa ni mnafiki. Na msanii mkubwa kukataa kumsupport msanii mdogo, basi maybe inategemeana kwamba kwa nini amsupport, kwa sababu kumsupport mtu sio lazima, ni hiari. Unajua yako. Unaweza ukamtumia mtu cover asipoposti, anaweza akaview akaangalia YouTube labda nyimbo yako akapenda, lakini asiposti. Yeah, kwa hiyo hiyo aga ni hiari tu.
Wasanii wengi wanalalamika upcoming kwamba game ni ngumu sana. Kwako hii imekaaje?
Ugumu wa game unatokana na, naweza nikasema, management iliyokuzunguka au watu wako waliokuzunguka. Management inaanza na watu wako wa karibu. Unajua management sio miela, kutoka sio miela, sio ni timu yako ulionayo, je, iko serious unachokifanya? Kwa hiyo game itakuwa gumu kama ukiwa una timu sahihi. Lakini ukiwa na timu sahihi utaenda, unajua, kwa sababu kila mtu atakupigania wewe, lakini ukiwa mwenyewe mwenyewe, kitu cha mwenyewe hakiendi. Yeah.
Okay. King Music, Konde Gang, WCB. Chagua moja hapo uende ikusimamie kama management yako.
Itakuwa kwa sababu wote, yani hizo lebo zote ni kubwa. Au management zote hizo ni kubwa sana. Unajua, na hakuna msanii yote ambaye hapendi kwenda. Umeelewa? Sema narudi kwenye point yangu kwamba mimi nipo sasa hivi na watu wangu ambao tunaitwa Paradise Tabasamu, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni family, ni team, umefahamu? Kwa hiyo nikaanza kusema kwamba nataka niende hapo kuona disappoint wale. Unajua, kwa maana
Lakini kuna ile kwamba unatamani kufanya kazi na watu fulani. Kuwa na tamaa ya kufanya kazi na mtu fulani sio kwamba ndo ni choice yako kwamba nataka niende huku niwatupe hawa, lakini unakuwa na ile okay passion ya unajua natamani kufanya kazi na watu fulani.
katika hizo management ulizozitaja, narudia point yangu, ni kubwa zote. Alafu mimi bado ni msanii ambaye nakopa kwa sababu nikisema sehemu moja nitakuwa mimi nimejaribia, nitatenga mashabiki.
Mbona unakwepa? Okay.
Unakuwa mimi pote niko willing tu. Yeah, kote napaheshimu na napakubali pia.
Kuna msanii mmoja ambaye huwa anakuvutia sana, uimbaji wake, uvaaji wake na pengine anaweza akawa ameplay part fulani kumfanya Paradise kuwa hivi tunavyomuona sasa. Ni nani?
Kwa hilo pia naweza
Usinzingue. Usinzingue.
wasanii ni wote, naweza nikasema hivyo. Wasanii wote.
Hapana, ndo maana wanasemaga kuna role model. Yeah. Yeah.
Yeah, role model ni wote wananiinspire. Yaani mtu akinisikiliza mimi au akiniona mimi ninavyofanya, hata nikompea na watu wengi sana. Umejua kwa hapa nyumbani, kwa sababu mimi wote nawakubali na wanafuatilia sana sana sana. Kwa hiyo kusema eti choice yangu ni huyu mmoja, narudi tena pale pale, nitaleta matabaka na mimi ambapo kitu sinaogopa sana hicho.
Okay. Okay. Katika uimbaji wako umekuwa ukifanya ngoma peke yako, right? Unatamani kufanya kazi ukishirikiana na msanii gani Tanzania?
Kitu cha kwanza kabisa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, kitu ambacho nilikuwa napenda sana kufanya kazi na watu ambao tangu ninasoma nilikuwa nawasikiliza. Hicho nilikuwa ni cha kwanza. Kwa hiyo nilipofanya kazi pia na Ray C, yani ni mtu ambaye alifungua moyo kwangu sana 100%. Umejua, na ni mtu ambaye anipigania sana sana, kuniunganisha na watu, kunisaidia. Amenisaidia sana huyu sister pia. Kwa hiyo nilipofanya project niridhika sana na nilifurahi mno, umejua. Kwa hiyo hiyo ni best one kwangu, unajua. Ndio maana hata mimi nikaga hata nauzaga hata timu yangu kwamba hii nyimbo nifanye na mtu fulani, wanaambia subiri kwanza, usishafanya na sister. Kwa hiyo tuachie nyimbo tufanye na sister, hapana, subiri iache kwanza. Hebu subiri kwanza, wewe twende kwanza, wewe uonekane. Kwa sababu ukianza na collab sawa, ngoma ni kali. Itaonekana kwamba umetolewa afu huwezi kuendelea. Kwa hiyo collab naye sister yangu nashukuru kwa hilo. Alafu pia napenda collab na watu wengine wakubwa, ikifikia muda nitafanya.
Kama nani?
Ni kama wote.
No, mmoja tu nitajie ambaye unatamani kufanya naye kazi. Pengine akakusikia, akakutafuta. Si unajua wewe ni msanii. Ya, akaona, lakini ukisema kama wote, unajua wote na maana umewajumuisha. Lakini ukimtaja you never know kwa sababu wote mpo kwenye sanaa. Basi akakutafuta labda hata kwenye mitandao yako ya kijamii mkafanya kazi. Appreciate tu, anaweza akakuona kwa namna yoyote.
Najua wataweza kuniona, ndio maana nikasema kwamba mimi naona wasanii wote, mimi wote, wasanii wote wakubwa napenda kufanya nao. Yoyote yule mkubwa napenda kufanya naye.
Okay.
Basi hongera sana.
Asante sana, asante.
Okay, kitu kingine ambacho natamani sana kujua kwako, upo kwenye mahusiano?
Hakuna mwanamume ambayo siku zote anafikia miaka 18, 21, 22 kuendelea.
Wapo. Wapo. Wewe ongelea nafsi yako.
Huo utakuwa ni uongo.
Ni kweli wapo.
Mimi ni mwanamume.
Kameramani wangu hayupo kwenye mahusiano. Boy Perfect hayupo kwenye mahusiano.
Kwani mahusiano ni nini? Mahusiano ni mtu tu kwamba mmeridhiana, sio?
Okay, una mpenzi?
Yeah, nipo kwenye mahusiano kwa sababu mimi ni mwanamume.
Okay.
Yeah.
Okay. Kuna kadada gani ambako waga ukikangalia ni unaona kakadada kama ni kasanii kako bongo flava ama bongo movie, yani waga yani aka kadada, yani unapenda yani alivyo. Haina maana kwamba kumdate na nini, ila unampenda tu alivyo.
Msichana.
Yeah.
Da. Msichana. Labda tuseme labda kama Sister Uwoya hivi labda.
Uwoya. Oyo.
Sister Uwoya.
Unamkubali sana.
Yeah,
Wasanii wengi wanamkubali Uwoya. Unafikiri ni kwa nini? Kitu gani ambacho wewe kimekufanya ukaona hapa ya Uwoya at least ni mwanamke fulani hivi?
kwanza kabisa ni kwa sababu mimi dadangu ni mtu ambaye alikuwa anamfuatilia sana Uwoya. Kwa hiyo hata sio mtu tulikuwa tunaishi, sister yangu alikuwa anatulizwa, hata mtaani alikuwa anamuita hivyo. Alafu ni mtu ambaye filamu zake tulikuwa tunaziona sana kipindi bado tuko nyumbani. Umeona? Kwa hiyo namu appreciate hivyo sister, namkubali.
Okay. Haya basi, mimi ni kushukuru sana. Labda kuna kitu gani ambacho unatamani pia kushare na watazamaji wa Global TV?
Kitu ambacho natamani kushare ni kwamba ningeomba tu mashabiki waweze kusupport, unajua watembelee channel yangu ya Paradise Tabasamu YouTube, waweze kusubscribe na kubonyeza linki waweze kupata update zangu, sababu tuna update nyingi zinakuja mimi pamoja na timu yangu na nzuri. Pia Instagram Paradise Tabasamu waweze kunifollow, waweze kupata update zangu nyingi tu. Na kitu kikubwa ni kwamba wategemee mengi sana kutoka kwenye timu yangu, unaona, kwa sababu tunahitaji kufanya kazi na tuko real katika kufanya kazi. Kwa hiyo naomba tuendelee kunisupport, wanishauri, mwenye chochote ya kunishauri atokee kwenye page zangu anishauri. Mimi napokea ushauri wa mtu yoyote yule. Yeah.
Okay, basi tunaomba utupe kidogo hiyo Zera ili watu pia waweze kujua basi ni kitu gani ambacho kinazungumziwa hapa.
Okay.
Mic yako.
Niliyoyapitia ni siri ya moyo, anajua Mwenyezi. Ati muumba dunia, siwezi simulia, kweli siwezi, siwezi, ati maana nitalia. Na waheshimu wote wanawake kwenye hii dunia, mana mateso mama aliyopata, lakini hakutukimbiaga. Asuke tule, asuke tusome, asuke tuvae tupendeze. Oh mama, na waheshimu wote wanawake kwenye hii dunia yoyoyo.
Yo rap, mimi ni Paradise Tabasamu. Nyimbo yangu inaitwa Zera, nakaribisha uweze kuitazama. Hala baby.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.